Ni Jumatatu nyingine tena tunakutana hapa, mtazamaji wa Gift Online TV. Karibu ndani ya Zoom Sport kuweza kujuzana taarifa za kimichezo. Jina langu ni Tobias Kisima, nitakuwa naye mchambuzi hapa Eric Kema nikiweza kutuchambulia vyema kabisa vizuri kwa siku hii ya leo. Na kwa siku hii ya leo tutaweza kukujuza kuhusiana na uchambuzi kuhusiana na jezi ambazo zimeweza kutoka kati ya vilabu vitatu, Simba, Yanga pamoja na Azam. Lakini tutaweza kudili sana na Simba na Yanga kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo zinakuwa na mwitikio mkubwa sana na ushindani mkubwa sana katika jezi kama tulivyoweza kushuhudia hapo mwanzo. Kwa hiyo tutaweza kukujuza vyema kabisa vizuri zaidi kuhusiana na ubora wa jezi katika vikosi hivyo vya Simba na Yanga. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Eric Keyman, za tangu Ijumaa bana.
Bana, zatoka Ijumaa ni nzuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakika mambo yanakwenda vizuri.
Ndio.
Sijajua kwa upande wako wewe.
Mimi niko poa, mchaka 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 mchaka, wanakwambia unatakiwa upambane kwa sababu hata jogoo alei vifaranga.
Mm. Mm. Mapambano ndo jambo la msingi. Yaani wewe kama upambani, siku moja ikikupita ni kwamba tayari umerudi nyuma hatua 10.
Mapambano yatakiwa yaendelee. Yes. Ndio.
Maana kwamba kuna vitu vingi tayari utakuwa umevipoteza. Maana kwamba kila kukicha lazima upambane.
Ndio.
Ukiumwa ukikaa chini tayari kuna kitu kubwa umeshakipoteza hapa katikati.
Ndio.
Hususani kwa sisi wa maisha yetu ya kudunduliza dunduliza, inakuwa pia ni changamoto kubwa sana.
Yes.
Yes, nje na hapo ndugu yangu, kwako utakuwa mafanikio unayasikia tu kwenye redio au utajikuta we ni tegemezi wa kuwaomba wale marafiki zako na mwisho wa siku watakukimbia.
Unakuna kula kona kona. Sawa, moja kwa moja kwa leo tunaweza kujifunza, tuweze kutuchambulia vyema kabisa sisi tuweze kufahamu kuhusiana na ubora wa jezi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya vilabu vitatu. Moja kwa moja nikianza kati ya Simba, Yanga, Azam, ni timu ipi ambayo ukiitazama kwa upande wako unaona hapa wamefanya vizuri katika utengenezaji wa jezi?
Jezi kila mmoja na mtazamo wake ya kulingana na muonekano wa uzuri.
Ndio?
Kwanza kabisa kuna utofauti wa uzuri wa jambo na kuna tofauti wa ubora wa jambo.
Ndio.
Hili lazima watu walielewe vizuri kabisa. Kuna kitu unaweza kukiona katika mtazamo wa kimuonekano, ukaona yes, hichi kitu ni kizuri, kinavutia, labda kutokana na rangi, muonekano wake, namna ambavyo kinaonekana kinavutia, lakini kinaweza kikavutia kisiwe bora.
Ndio.
Lakini ubora ni jambo jingine.
Ndio.
Kuna kitu kinaweza kikaonekana ni cha kawaida lakini ni bora.
Yeah.
Mfano unataka kununua kiatu. Kuna kiatu ukikiona, yes, kina mvutio mzuri, lakini hakidumu, hakina ule ubora, ile quality.
Ubora.
Lakini kuna kitu ambacho ukiona kiatu hakina muonekano wa kuvutia, lakini ndo kiatu ambacho ni bora, kinakaa vizuri, kina ugumu wa namna yake, kiasi ya kwamba ukipita nacho popote kwenye heka heka zozote kina stahimili kishindo.
Ndio. Sasa tuseme kati ya Simba, Yanga, Azam, wapi ambao wameweza kuwa na jezi ambazo ni bora na ambao wameweza kupigwa?
Wote wametoa jezi ambazo ni nzuri, ila kuna kuzidiana.
Wote ni nzuri. Ila aliyemzidi ubora mwenzake.
Kuna kuzidiana. Kwa miaka ya hivi karibuni Young Africans wamekuwa wakisumbua kwenye kutoa jezi ambazo ni nzuri, hususan kwenye msimu wa juzi jezi zao za kimataifa, kiukweli mwenyewe nilizipenda, zilikuwa ni jezi ambazo ni bora.
Ndio. Ndio kweli kabisa.
Msimu juzi kuamkia msimu jana, walikosea pia kwenye jezi ambazo zile zilikuwa zina kama mkanda kwenye eneo la kiuno.
Ndio.
Jezi ambazo zilikuwa ni nyeusi zile, bila shaka kama sijakosea, zilikuwa zinaonekana zina mkanda kiunoni. Moja kati ya jezi ambazo mbaya sana Young Africans walitoa zilikuwa zina mvuto wote, zilikuwa ni zile. Lakini ukiangalia jezi nyingine kiukweli zilikuwa zinavutia, zilikuwa ni nzuri. Msimu huu wamejitahidi kutoa jezi kwa kadri ya uwezo wao, lakini sio kwenye ule ubora ambao tunasema kwamba ni ubora wa Young Africans. Tayari kuna tatizo ambalo linaonekana lipo. Kaondoka Sheria Ngowi, ambaye huyu ndo alikuwa mbunifu wa jezi ndani ya kikosi cha Young Africans. Tayari ukiangalia jezi ya Young Africans inaonekana ni jezi ambayo kidogo ni nzuri kwenye rangi, mfano jezi ya kijani inaonekana ni nzuri kwenye rangi, lakini upande wa ubunifu kidogo unaona kuna kitu kimepelea. Japo ile jezi kuna kitu ambacho amefanya, inaonekana ni jezi ambayo haina mambo mengi. Mwashanaelewa. Sasa namna ambavyo wameitengeneza jezi ambayo ni simple, haina mambo mengi, lakini kuna kaubunifu fulani hivi ka sheria ngoi kamekosekana kwenye ile jezi kiasi ya kwamba ingekuwa bora zaidi ya pale. Ukiwaangalia Azam wametoa jezi zao nzuri, hazizungumzi, zina muonekano wa kuvutia. Na Azam siku zote wamekuwa wakitoa jezi ambazo ni nzuri, na msimu huu wametoa jezi ni nzuri, sema hawazungumzwi kwa ukubwa kwa sababu ni klabu ambayo haina mashabiki wengi kama ilivyo kwa Simba na Young Africans. Ila watu ambao wamevunja rekodi, na niseme kwamba kwa miongo takribani 10 ambao mimi nimekuwa nikifuatilia soka, Simba wametoa jezi ambayo ni bora kuliko vilabu vyote kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu na misimu mingine yote 10 hapa katikati ambayo mimi nimekuwa nikifuatilia soka. Kuna timu ambayo ilikuwa inatoa jezi bora kwenye ardhi ya Tanzania miaka ya nyuma ambao walikuwa ni African Lyon. Jezi zao zilikuwa zinatokea Marekani bila shaka. Wale walikuwa wanatoa jezi nazo zilikuwa bora haswa miaka ya nyuma hii ambayo tunazungumzia African Lyon. Jezi zao zilikuwa ni bora kuliko jezi zote ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Ila zilikuwa zizungumzwi kwa sababu tu ilikuwa ni African Lyon, lakini timu ambayo ilikuwa inatoa jezi ambazo ni bora. Mtu anatakiwa aelewe tofauti ya ubora na uzuri wa jezi. Yaani lazima mtu aelewe hivyo. Ukishaweza kutofautisha hicho kitu, basi utanielewa ninachokizungumza.
Ndio.
Lakini kama huwezi ukaelewa tofauti wa hicho kitu, huwezi elewa kitu tunachokizungumza. Jezi ya Simba namna ambavyo ametoa, Simba ametoa somo kubwa sana ambalo watu wanapaswa wasikengeuke ama watu wasijizime data. Kuna somo ambalo Simba ametoa kwenye vilabu vingine vya ligi kuu Tanzania bara kwamba ukweli ni kwamba kuna utofauti wa kutengeneza jezi kwa kampuni ambazo zina utofauti, kampuni ambazo ni kubwa tofauti na hizi kampuni ambazo ni ndogo ndogo. Kuna kampuni kubwa za kimichezo duniani. Hizi ni kampuni ambazo tayari zilishatengeneza ufalme wake. Ukiwazungumzia Diadora, ni kampuni ambayo imeanzishwa mwaka 1948.
Ndio.
Imekuwa ikitengeneza jezi miaka yote barani Ulaya za michezo mbalimbali tofauti tofauti. Hapa tunazungumzia mchezo wa tennis, riadha, kwa upande wa football. Yani wamekuwa wakitengeneza vifaa vya michezo katika mastaa mbalimbali tofauti duniani, kitu ambacho tayari wana uzoefu wa kutosha. Mwaka 1948 kampuni ambayo ilianzishwa na Marcelo, mtu ambaye alikuwa anaitwa Marcelo, ambaye yeye ndo alianzisha hii kampuni mwaka wa 1948. Ashu mwaka 1948 mpaka hii leo Simba ndo anakuja kutengeneza jezi zao, vifaa vya michezo kwenye hii kampuni ya Diadora.
Ndio.
Kwa kuna somo ambalo Diadora wametuonyesha kwenye ardhi ya Tanzania kwamba kuna utofauti wa kutengeneza jezi kwenye kampuni kubwa na tofauti ya kutengeneza jezi kwenye hizi kampuni za kawaida ambazo zilikuwa zinatengenezwa. Sasa hivi utakuja kuona kwamba jezi ya Simba kwa namna ambavyo imetoka, ule ubora wa jezi ukiishika tu namna hii, ukiitazama tu namna hii, unaona kabisa hichi kitu ni bora kuliko jezi zote ambazo Simba amewahi kuzivaa. Na mimi niseme kwamba kwa klabu ya Simba, tokea mimi nimeifahamu klabu ya Simba, kwa mara ya kwanza wanatengeneza jezi ambayo ni bora kuliko miaka yote.
Ndio.
Tofauti tu ambayo watu ambao labda wanachukulia poa hii jezi ni kutokana na hii kauli ya kuvuja kwa jezi. Kauli ya kuvuja kwa jezi.
Kwa jezi.
Hapa kidogo ndio kidogo labda kuna baadhi ya watu wameshindwa kufikiria kuwa na uelewa ambao ni mpana zaidi kutokana na hili tukio namna ambavyo lilivyotokea. Jezi feki ambazo zimeonekana zinafanana na jezi ya Simba ambayo imetoka kwa siku ya jana, ambayo ilitolewa kabla, Inaonekana mtu ambaye ametoa hizi jezi feki ni mtu ambaye alishachungulia akajua jezi za Simba ziko namna hii, ndio akatoa naye za kwake ambazo ni feki.
Ndio. Ndio.
Na ukiziangalia zina utofauti mdogo sana, lakini kila kitu vinaonekana zipo sawa. Utofauti ni mdogo sana kuigundua jezi ya Simba ambayo imetoka kwa siku ya jana na ile ambayo ilikuwa inapita kwenye mitandao ya kijamii.
Hapo hapo labda zilisogezwa siku kadhaa, pengine sio kwamba kuna kitu ambacho kiliweza kubadilishwa kwa haraka haraka ili kuweza kufananisha zote mbili kwa wakati mmoja.
Utofauti Simba ambao walikuwa wameufanya kwa haraka haraka ni kuweka yale material ya kuscan. Yani ukitaka kujua jezi ya Simba ni original, unachukua simu yako una scan, then inakuonyesha moja kwa moja na kupeleka kwenye kampuni ya Diadora, ambapo kwa upande wa kampuni ya Diadora unaona kabisa yes, hii jezi ni original. Lakini nje na hapo utajikuta unanunua jezi ambayo ni fake. Ndio maana Simba wamekuwa wakisisitiza, maana kwamba mpaka wakafanya hili jambo ni kutokana na hii situation pia ambayo imetokea.
Sasa tunajua hivi vitu vya kuskani labda vipo. Mimi nikiamua kuchukua ile nembo pia nikaiweka kwenye jezi ambazo ni feki, pengine huoni kwamba kutakuwepo na utofauti hapo?
Lazima kutakuwa kuna utofauti. Utofauti uko vipi? Namna gani ya kuscan? Maana kuna namba pale, una scan, ukiscan itakuletea, je, itakuletea moja kwa moja, itakupeleka kwenye faili la Diadora. Hicho ni kitu ambacho ni uongo. Ni sawasawa wewe hapo ni mwandishi wa habari, tunajua umesoma kwenye chuo cha habari.
Ndio. Ndio.
Vipi kama umetengeneza cheti hujasoma kwenye chuo cha habari sehemu fulani? Vipi ukija kuingizwa cheti chako kikiingizwa kwenye system, ndio utatudanganya sisi kwamba umesoma uandishi wa habari katika chuo fulani, lakini tutaamini kwa macho, kwa kuona na macho.
Ndio.
Lakini linapokuja sasa swala la tunaingiza kwenye mfumo, jina lako halitaonekana kwamba ulisoma kwenye hicho chuo. Kwa hiyo kuna utofauti. Ndio maana hii scan ikawepo, maana kwamba wakiscan moja kwa moja, ukiiscan haiwezi ikakupeleka, maana kwamba hiyo ni jezi ambayo itakuwa inaonekana ni fake.
Sawa, kukamatwa kwa jezi feki kumekuwepo ni kawaida, tukishuhudia hata kikosi cha Yanga kupitia msemaji wao Ally Kamwe alishaweza pia kukamata jezi. Nadhani uliweza kuishuhudia lile tukio. Kwa Simba walichokifanya, hii itapunguza makali ya jezi ambazo ni feki nchini.
Haiwezi kapunguza makali, bali kwa wale watu ambao wamewatarget kwa asilimia kubwa, wale ambao wanahitaji kununua jezi original za klabu ya Simba watazipata kwa ubora ambao unaotakiwa.
Kwa nini? Ndio.
Huwezi ukanambia mtu unataka toa shilingi 45,000 ukanunue jezi pasipo kujua kwamba hii jezi ni original. Wale watu ambao wanaopenda mteremko, wanaopenda kununua jezi za bei rahisi ndio ambao watakaoambulia jezi ambazo ni feki, na watu kama hao hawakosekani, wapo pale. Lakini target ya watu ambao wanakwenda kununua jezi shilingi 45,000 ya klabu ya Simba wanakwenda kunufaika kwa asilimia kubwa. Na swala zima la kuzuia jezi feki, watu wanapaswa kuelewa, club kama club yenyewe haiwezi ikazuia jezi feki. Watajitahidi kupambana lakini hawataweza. Kikubwa kinachopaswa ni kwamba club kushirikiana na serikali. Umeshaelewa?
Ndio.
Kushirikiana na serikali ili kuzuia jezi feki zisiingie kwenye ardhi ya Tanzania.
Serikali.
Maana kwamba mzigo sasa unapaswa kuzuiliwa kuanzia bandarini. Pindi mzigo unapoingia, je, ni wenyewe ni original ama la? Ukishaweza kuziba hii mianya, basi umefanikiwa. Maana kwamba serikali lazima iwasaidie. Na hapa pia ningependa kusisitiza kwamba serikali lazima wakae chini na hivi vilabu, wakae namna ya kuangalia jezi feki zisiingie ama vifaa vya michezo feki visiingie kwenye ardhi ya Tanzania, ili kuwasaidia hawa wawekezaji ambao wanawekeza ndani ya klabu ya Simba, Yanga na vilabu vingine, ili wapate faida, wasikimbie.
Ndio.
Maana kwamba zinapoingia jezi feki ni hasara kwa mwekezaji, ni hasara kwa klabu ya kwenye klabu ambayo mwekezaji amewekeza. Maanake asipopata faida mwisho wa siku ataondoka.
Ndio.
Vipi hivi vilabu kila mara watatafuta wawekezaji wapya, mwisho wa siku watawakosa.
Mwisho wa siku ndo kuporomoka kwa hivi vilabu vyetu. Maana kwamba kuna haja pia serikali kusaidia hivi vilabu kuhakikisha kwamba jezi feki haziingii kwenye ardhi ya Tanzania. Uniambie kwamba klabu kama klabu yenyewe ipambane kuzuia jezi feki, ni uongo brother.
So, sasa tunataka tuthibitishe kwamba Simba ndo wenye jezi ambazo ni bora kuliko timu nyingine.
Yes, ndio ubora kutokana na kampuni ambayo imetengeneza jezi.
Ndio.
Haya, unaweza ukanitajia kampuni ambayo imetengeneza jezi hizi zingine, jezi ya Azam FC?
Hapana.
Unaweza ukanitajia jezi ambayo imetengenezwa, jezi ya Young Africans imetengenezwa na kampuni gani?
Hapana.
Unaweza ukanitajia jezi ya Mashujaa imetengenezwa na kampuni gani?
Hapana.
Ukizungumza Diadora unazungumzia kampuni kubwa duniani, tayari ile ni brandi, tayari wao wenyewe wanalinda brandi yao wao wenyewe kama Diadora wanahitaji pia kuendelea kukusanya vilabu vingine kwenye huu ukanda wa Afrika, Afrika Mashariki, kuendelea kufanya nao kazi, kuendelea kutoa vifaa vingine bora vya kimichezo. Maana kwamba ni lazima watoe jezi ambayo ni original, vifaa vya michezo ambavyo ni original, vifaa ambavyo ni bora vyenye quality ya aina yake. Nenda kaifuatilie jezi ya Simba, we mwenyewe utaniambia ule ubora ambao ulioko. Tofauti tu wa jezi ya Simba ni kutokana na hizi bla bla za kuvuja kwa jezi, kutokana na namna labda ya mpangilio wa yale matangazo, namna ambavyo alivyo. Labda kwangu mi pale ndo naweza nikasema labda kwenye ule muonekano wa matangazo kwangu naona ndo haujapangiliwa katika mpangilio ambao ni mzuri, lakini jezi ya Simba ndo jezi bora kuliko jezi zote za timu za Ligi Kuu Tanzania Bara, na si msimu huu tu, bali kwenye hii miongo yote 10 ambayo mimi nimekuwa nikiangalia jezi, ambayo nimekuwa nikiangalia. Sio uzuri wa jezi, ubora wa jezi lazima tuweke wazi.
Ndio.
Kuna uzuri wa jezi, kuna ubora wa jezi. Kuna jezi aliwahi kutoa Vunja Bei ambayo ilikuwa na V-collar.
Ndio.
Ilikuwa ni jezi bora, jezi ambayo ni nzuri. Jezi ambayo ni nzuri.
Ni nzuri.
Nzuri kweli, wana Simba waliipenda. Yaani ulikuwa ukiona unasema yes, hii ni jezi ambayo ni nzuri, lakini si bora kama hii. Hii ni jezi ambayo ni bora. Kwenye vilabu vingine Young Africans wamekuwa wakitoa jezi nzuri. Umeshaelewa? Wamekuwa wakitoa jezi nzuri, lakini tunapokuja kwenye swala la ubora ni jambo jingine.
Nzuri. Ni jambo lingine. Moja kwa moja kipindi hichi cha Zoom Sport kinapewa nguvu na maji ya uzima, na maji haya yanapatikana ndani ya huduma ya Mlima Moria Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita. Ili uweze kufika katika huduma ya Mlima Moria Ministry, kama unatokea Moshi mjini, panda gari inayoelekea Maili Sita, utashikia kituo cha mashine, utarudi nyuma kidogo, utakutana na bango kubwa kabisa la huduma za Mlima Moria. Ukiteremka na barabara hiyo moja kwa moja utakutana na kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Lakini kama unatokea Arusha, unatokea Boma, panda gari inayokuja Moshi, vile vile utashikia kituo cha mashine, lakini wewe utavuka barabara, utasogea mbele kidogo, utakutana na bango kubwa kabisa la huduma za Mlima Moria Ministry. Utashuka na barabara hiyo, utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Vile vile kama unatokea Moshi mjini pia unaweza ukawaambia unashukia barabara ya Gideoni. Wengi bajaji hais pia wataweza kukushusha katika barabara kabisa ya Gideoni. Kwa hiyo ukiwaambia Gideoni Church basi watakushusha katika njia hiyo. Lakini kama hajui basi utashikia kituo cha mashine, utarudi nyuma kidogo kama nilivyoweza kukueleza. Moja kwa moja siku za ibada ni siku Jumatano, Ijumaa pamoja na siku Jumapili. Jumatano na Ijumaa ni kuanzia majira ya saa 8 mpaka majira ya saa 11 za jioni. Lakini siku ya Jumapili ni kuanzia majira ya saa 6:30 mpaka majira ya saa 10:30 za jioni. Karibu ndani ya huduma ya Mlima Moria Ministry. Bado tupo na uchambuzi hapa, tukiweza kuchambua vyema kabisa ubora wa jezi za ligi kuu soka Tanzania bara. Tumeshaweza kuambiwa kwamba Yanga wana jezi ambazo ni nzuri, lakini Simba wana ubora wa jezi kama tulivyoweza kuambiwa hapa. Ricky Kimani, labda tuanze kwa mtu ambaye alikuwa anaweza kudesign jezi za Yanga. Tunaona kwa sistimu hii ya sasa hivi kama kidogo ameshuka kutokana na yeye kutokuwepo. Labda pengine ni wapinzani waliweza kumkaba wakamwambia, bana, sisi tunakushushia kibunda msimu huu, usifanye jambo lolote na Simba, alafu sisi tunafanya jambo letu sehemu fulani.
Sijakuelewa, usifanye jambo lolote na Simba tena. Kivipi yani?
Na yani asifanye jambo lolote na Yanga. Huenda labda ni ushindani, tunataka tuzungumzie ushindani. Yanga kupitia Ngowi wamekuwepo ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo na jezi ambazo zilikuwa zina matamanio sana na mashabiki wa Yanga na mashabiki wa timu nyingine kama Simba na kadhalika, wakiwa wanasema kwamba wameweza kutengeneza jezi nzuri. Hakuna jambo lolote
Jezi zenye ubunifu.
zenye ubunifu au tuseme na ubora pia, kwa sababu zilikuwa na matamanio ya wengi. Je, huenda kuna jambo lilitokea baina ya Ngowi mpaka yeye kutokuweza kuendelea na Yanga katika kudesign jezi, ndio maana tunaona sasa hivi ametokea Simba na wameweza kuchukua mfano ambao ni mzuri mtandaoni kwa kuweza kukubalika kwa jezi.
Swali lako kwa namna ambavyo ulivyoliweka, maana kwamba ulikuwa unamaanisha kwamba kuna situation ambayo ilitokea dhidi ya Sheria Ngowi na Young Africans bila shaka.
Maana ilikuwa ni ghafla tu. Ilikuwa ni ghafla.
Yes, ni ghafla.
Karibia na kudesign mambo akawa yamepigwa chini.
Yeah, ni ghafla, lakini huwezi kujua ndani kwamba Young Africans kuna kitu gani wamekitazama.
Ndio.
Lakini hii tunaweza kusema kwamba ni mabadiliko pia. Kuna wakati nafika ndio mtu ni bora, lakini lazima kila kitu kifike mwisho.
Ndio.
Hata wewe mwenyewe leo hii upo Gift Online TV, brandi kubwa, lakini kuna mahali nayo itafika hautakuwepo Gift Online, ila Gift itaendelea kuwepo kwa sababu ni taasisi, si ndio?
Ndio. Ndio. Kwa yeah. Ndio.
Kwa maana kwamba kuna mahali itafika ghafla, hujui ni wakati gani, ila siku inafika unakuwa haupo, siku inafika mimi nakuwa sipo, inaendelea kuwepo.
Ndio.
Maana kwamba Young Africans ni taasisi. Sheria Ngowi sio wa kwanza kudesign jezi ndani ya klabu ya Young Africans. Wapo wengi waliotangulia waliondoka, na wakati wake ulifika kaondoka. Kwa hivi sasa ni wakati wa mtu mwingine. Young Africans wawe na GSM ndio ambao wanatengeneza jezi. Kwa maana kwamba mimi hapo naweza nikasema kwamba ni wakati.
Sawa, pengine la kumalizia hapo kwenye jezi tuweze kuondoka kwa siku ya leo.
Pa kumalizia kwenye jezi ni kwamba kila mmoja asifie cha kwake. Nikiwa na maana gani? Kila mmoja anasifia cha kwake. Simba wanasifia jezi zao ni bora. Young Africans nao pia wanasifia jezi ni bora. Usishangae kwa kauli kama hizi. Kwa sababu gani? Siku zote unaambiwa anza kusifia cha kwako, anza kukubali cha kwako.
Kwako.
Unaweza ukaona cha mwenzako ni kizuri, lakini kimoyomoyo, moyo mwenyewe ukawa unasema kwamba yes, hawa wametoa jezi ambayo ni nzuri kimoyomoyo, lakini unaona aibu kuzungumza mbele za watu. Mbele za watu lazima usifie cha kwako. Hii ni kitu ambacho hakipo, kitu ambacho kipo nyumbani kwako pia lazima upakubali.
Ndio.
Huwezi ukaenda kukubali kwa jirani pasipo kukubali kwako. Mume wako lazima utamkubali kwanza, utampenda kwanza, tofauti na mume wa jirani. Mke wako lazima uanze kumpenda yeye. Mtoto wako lazima umpende. Huwezi ukampenda mtoto wa jirani, lazima umpende mtoto wako. Kwa maana kwamba nikiwa namaanisha kwamba wa Simba ataendelea kuipenda jezi yake hata kama ni mbaya kiasi gani, ataendelea kuipenda. Wa Yanga ataipenda jezi yake hata iwe mbaya kiasi gani, ataendelea kuipenda.
Vile vile.
Ataiponda ya jirani hata iwe ni mbaya kiasi gani, ataendelea kuiponda. Ila ukweli ni kwamba Diadora ametengeneza jezi nzuri na bora za klabu ya Simba.
Ndio.
Diadora ni kampuni ambayo pia imetengeneza vifaa vya michezo kwa wanamichezo wakubwa wenye majina makubwa kama Mauro Icardi ametengenezewa jezi na Diadora. Mtu kama Roberto pia Fagio ni mchezaji ambaye pia ametengenezewa jezi na Diadora na wachezaji wengine wakubwa wengi barani Ulaya. Kwa maana kwamba ni kampuni ambayo inaeleweka, inatengeneza vifaa vya kimichezo duniani. Tayari sayari yao iko pale. Ukiwataja Nike, ukiwataja Adidas, ukitaja Puma, huwezi ukamwacha hapo kumtaja Diadora. Lazima tutamweka hapo ndo uende kwenye makampuni mengine. Watu kama wakina Albert Tomba, wachezaji wakubwa kabisa. Hawa wametengenezewa vifaa vya michezo na Diadora. Sasa why kwa upande wa klabu ya Simba asipongezwe kwa alichokifanya Hii ni mtu ambaye wameingia naye mkataba, namzungumzia Jayrutty ambaye ameweza kuwashirikisha Diadora kufanya kampuni, kufanya biashara na klabu ya Simba vizuri, na hatimaye tumeona vifaa vya michezo ndani ya klabu ya Simba kwa namna ambavyo vinatoka, unaona ni vitu ambavyo ni vizuri vyenye quality. Na hii haiji bahati mbaya. Angalia jezi zilizotoka za pre-season za Simba za mazoezi tu, ni jezi ambazo ni bora, yaani mpaka kuna wakati unasema mbona hizi ndo zilipaswa kuwa za msimu, kutokana na ule ubora ambao upo.
Ndio.
Na kuna vifaa vingi vya Simba ukiviona vya kimichezo vimetengenezwa na Diadora. Angalia viatu wanavyovaa wachezaji wa klabu ya Simba, unasema yes, kweli huu mkataba Simba ambao umeingia ni mkataba ambao unaonekana wameingia na kampuni ambayo ni bora, kwa maana kwamba hii ni hatua na pengine hii ni indicator nzuri sana ambayo Simba wameitoa, vilabu vingine kwenye ligi kuu Tanzania bara tukaona sasa nao wakianza sasa nao kuingia mikataba na makampuni makubwa kama msimu ujao.
Ndio.
Sintashangaa kuona Young Africans wako na Puma, wako na Adidas, wako na makampuni mengine mengine makubwa Nike yao, siwezi shangaa kwa sababu Simba akianzisha jambo lazima nao wengine wote wafuate.
Ndio. Wafate.
Simba alianzisha kufanya vizuri kimataifa, robo finali kaleta chachu. Sasa hivi ushindani tunauona. Angalia Young Africans sasa hivi level zake anatengeneza robo finali kama alivyo Simba Sports Club alivyofanya.
Simba, yes.
Maana kwamba kuna kitu kinakuja bora kwa niaba, kwa faida ya wengine pia. Angalia Azam anavyosajili kwa hivi sasa, naye anaelekea sehemu ambayo Simba walikuwa wanafika.
Ndio.
Singida Black Star usajili wanaofanya wako shirikisho, usishangae nao wakaanza kufika kwenye hatua ya robo finali. Maana kwamba kuna mmoja lazima atajitokeza, atafanya jambo litakuwa ni faida yake na faida kwa wengine pia vile vile.
Sawa, nikushukuru sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Kwa hiyo tumeweza kufahamu jezi ambazo ni zenye ubora na ubunifu. Tumeweza kufahamu timu yenye jezi zenye ubora moja kwa moja ni Simba, umeweza kuwa tishio kwa ubora wa jezi ambazo zimetoka kwa msimu huu hapa. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo hatuna la ziada, tukutane wakati mwingine. Ulikuwa nami Tobias Kisima pamoja na mchambuzi wa soka Eriki Keyman. Bye bye.